Hivi unafahamu kuwa mwezi ni kitu cha ajabu sana na kina faida kubwa sana kwenye tiba? Ikiwa haufahamu, basi leo nataka tuzungumze kuhusu mwezi. Lakini mwezi nataka tuzungumze ni ule full moon, ule mwezi ambao unakuwaga wa duara kabisa uliokamilika. Sawa sawa, ni mwezi bora sana kwenye matibabu na una mambo mengi sana makubwa. Ukiyafahamu, naamini unaweza ukatatua changamoto mbalimbali zinazokukabili hapo nyumbani kwa kupitia huo mwezi. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuniona, kwa majina naitwa Rashidi Francis Kihwelo. Mimi ni tabibu wa tiba asili na ninapatikana Dar es Salaam, Mbezi kwa Msuguri. Niko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni. Nafikiri unafahamu kuwa jua lina faida nyingi sana, lakini pengine hujawahi kusikia kuwa mwezi una faida lukuki. Leo ndio tunakwenda kujifunza haya. Lakini swali la kwanza, umewahi kusikia habari mtu anasema huyu mtu mwezi mchanga, au mtoto mwezi ukiwa hivi anapata degedege? Umewahi kusikia hayo maneno? Au umewahi kusikia kuwa bahari inakupwa na kujaa kwa kufuata mwezi? Umewahi kusikia hayo maneno? Kuna nini? Kuna relation gani na hayo mambo? Kuwa mtu awe na kichaa mwezi ukifika sehemu fulani, au mtoto apate degedege mwezi ukifika sehemu fulani, au maji kupwa na kujaa, kuna relation gani na mwezi? Nafikiri hufahamu. Lakini mwezi una influence kubwa sana na maji. Mwezi unavutana na maji. Sasa na ndio maana mwezi unavyokuwa duara zaidi na maji yanajaa zaidi baharini. Mwezi unavyoenda gizani na maji yanapungua. Nafikiri wengi mnafahamu hiyo maneno, si ndio? Sasa nini kinatokea? Mwili wa binadamu kwa asilimia 70, kwa asilimia zaidi ya 70 umetengenezwa kwa maji. Nafikiri hicho nafahamu. Ikiwa mwezi una mvutano na maji, tafsiri yake mwezi una mvutano pia na mwili wako. Na ndio maana unaona wakati fulani mwezi unavyofika ile full moon, unaanza kuona watu wanaumwaumwa, wale wa kichaa kinapanda, wale wa hivi wanakuwa. Kwa nini? Kwa sababu ule mvutano wa mwezi na maji yaliyoko ndani ya mwili wako unakuwa kwenye peak, inakuwa juu zaidi. Sasa ule mwezi unaweza kuutumia kufanya tiba, unaweza kuutumia kujitibia maradhi yanayokusumbua. Sasa ni mambo rahisi sana. Wewe ambao unasumbuliwa na changamoto yoyote ile kwenye maisha yako yoyote, sasa chukua maji alafu yalaze nje. Sasa yalaze nje yapate ile nuru ya ule mwezi. Lakini omba kwa imani yako, yaombee yale maji. Mwambie Mungu, mimi nina changamoto kadha wa kadha wa kadha wa kadha, naomba unisaidie hizi changamoto ziondoke. Naomba nitumie haya maji yatakayolala kwenye huu mwezi. Huo mwezi sharti uwe mwezi wa duara, uwe umeshakamilika, ile seko linawaka kama jua hivi. Nafikiri mnaujua ule mwezi. Weka yale maji nje uliyoyaombea, unayotaka hiyo changamoto yako itatuliwe. Alafu kesho asubuhi kabla jua halijatoka, yachukue yale maji yaingize ndani. Uwe unakunywa hayo maji na kuyaoga. Fanya hilo zoezi kwa muda wa siku 7. Utakuwa umetakasika. Kama vile ule mwezi unavyokuwaga una nuru, uko vizuri, na wewe kwa uwezo wa Mungu utakuwa umetakasika. Watu wengi sana wamekuwa mashuhuda wa hili. Walikuwa na changamoto nyingi sana, lakini walipotumia hiyo njia ambayo nimekupa leo, kwa uwezo wa Mungu changamoto zao ziliondoka. Mwezi una maajabu mengi sana. Sawa sawa, mengi sana. Tiba rahisi ni hivyo. Na ikiwezekana tafuta kitu ambacho kinapitisha ule mwanga, kwa mfano kama jagi la kioo. Sawa sawa, ndio uweke maji yako ili yale maji yapigwe na ule mwanga straight. Tafuta chombo kikubwa tu ambacho kinapitisha mwanga ndio ujaze maji huko, alafu uwe unatumia. Kama ni watoto wako umeona wanasumbuliwa na degedege na nini, basi uwe unalaza maji pale yanapigwa na mwezi, alafu unakuwa unawanywesha na kuwaogesha, unanywesha na kuwaogesha. Utaona hizo changamoto zinakoma kabisa. Sasa kwa hiyo kama umeshahangaika hangaika, umetafuta tafuta dawa huku na kule, unaona mambo bado hayaeleweki, Hebu tumia hii njia ya mwezi. Naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu utaona mambo ni amazing sana. Inawezekana ukawa unatamani kupata maarifa kama haya, unatamani kupata mafunzo kama haya. Hebu kipate kitabu chetu cha Tiba Asilia. Ndani ya hicho kitabu tumekufundisha jinsi ya kujitibia maradhi zaidi ya 75 ukiwa nyumbani kwako kwa kutumia vitu rahisi rahisi kama hivi nilivyokutajia leo. Yaani mambo ni rahisi. Ukishakuwa na hicho kitabu, unaumwa tu ugonjwa, unajua okay, anifanye hivi na hivi na hivi, nifanye hivi na hivi na hivi. Ni rahisi sana. Hiki kitabu kinapatikana kwa gharama ya shilingi 5,000 tu. Yaani buku 5 zinatosha kukupa maarifa ya jinsi ya kujitibia maradhi zaidi ya 75 ukiwa nyumbani kwako. Ikiwa unatamani kupata hiki kitabu, tupigie simu. Namba yetu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Huo mwezi ambao nimekupa leo una mambo mengi sana. Kama mambo yako yamekwama, unafanya biashara zimekwama, unajisikia una nuksi, chochote ambacho kinakusumbua, wewe tumia hayo maji ambayo utakuwa umeyalaza kwenye huo mwezi. Hakika naamini kwa uwezo wa Mungu, hicho kinachokusumbua kinakwenda kuisha. Unaenda kuwa mweupe, unaenda kung'aa kama ule mwezi unavong'aa. Nafikiri tumeelewana vizuri. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Topten TV.